Je, nilimtetea Uto kutokana na mahusiano? Ndugu zangu na Watanzania wengine wajue, mimi ndio mbunge pekee ambaye katika historia ya nchi hii nimeongoza kamati za mahesabu kwa miaka 8 mfululizo. Yaani niko bungeni miaka 13, katika hiyo miaka 13, miaka 8 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mahesabu PAC na POAC. Na hakuna mbunge mwingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameserve namna hiyo toka nchi yetu ipate uhuru. Ninajua kikatiba, kisheria na kiuzoefu umuhimu wa ofisi ya CAG. Na ndio maana nilivyoona bunge linataka kwenda kumtikisa Uto nilikataa, nilisema la, haiwezekani. Nilivyoona bunge linataka sasa hivi bunge linataka kumtikisa Profesa Assad, nikasema la. Mimi simtetei Profesa Assad wala sikumtetea Uto. Natetea hadhi na heshima ya mkaguzi mkuu, asitomaswe tomaswe na wakaguliwa. Sababu bunge linakaguliwa na CAG, serikali inakaguliwa na CAG, mahakama inakaguliwa na CAG. Ana mandate kubwa mno. Ukimwacha na guswa guswa na kutomaswa tomaswa, unazuia uhuru wake wa kufanya kazi. Na nashukuru kwamba wabunge wenzangu wanne, Salome Makamba, Anthony Komu, Hamid Bobali na Saidi Kubenea, wameliona hili, na naamini wabunge wengi zaidi wanaliona hili. Sio upinzani peke yake, hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tungependa jambo hili liishe amicably. Na ndio maana hata ukiona barua yangu ambayo nimemwandikia katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, jambo hili lisiishe kwa ugomvi, liishe amicably. Lakini wakati huo huo, kama imefikia wakati spika anafanya press conference kumuita mtu mwenye kinga ya kikatiba kwa namna alivyomwita, wewe ukilikosea bunge utafanywa nini wewe? Ndio maana tumeamua kwenda mahakamani kupata tafsiri ya mahakama iwe on record, ni wakati gani spika ana haki ya kumwita mwananchi yoyote mbele ya kamati ya maadili ya bunge. Ndio maana tumeenda kutaka tafsiri kwamba je, unahitaji resolution ya bunge au unataka spika akitoka tu nyumbani kwake afanye press ya kuite? Haya ni mambo, na ndo maana ya uwepo wa checks and balances. Na naamini kwamba mahakama itatenda haki, na mahakama ikisema kwamba spika yuko sahihi, tutaheshimu. Tutaheshimu. Na mahakama ikisema spika hakuwa sahihi, utaratibu unaopaswa kufuatwa ni huu na huu, lazima na wenzetu pia waweze kuheshimu. Hapa tunafanya kazi ya kulinda katiba, ambaye ni wajibu wa kila raia kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugai anapata wapi jeuri? Mimi sijui. Mimi nimefanya kazi na Ndugai kwa ukaribu, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati, yeye akiwa naibu spika na mimi ndio nilimwambia lazima uwe spika, na mimi nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni kumfanya kuwa spika, kwa sababu naamini au nilikuwa naamini kwamba Job Yustino Ndugai, kwa sababu ni mbunge ambaye amekwea nafasi zake, amekuwa mbunge wa kawaida backbencher, amekuwa makamu mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa bunge, amekuwa naibu spika mpaka spika. Huyu ndio mtu ambaye analijua bunge ipasavyo. Mimi nilishtuka nilivyomuona namna ile alivyomuita Profesa Assad, nilishtuka. Na maana nikasema Ndugai ninayemjua mimi sio yule niliyemuona kwenye press conference. Yule Ndugai mwingine yule. Yule ni Ndugai ambaye anafanya kazi ya mtu. Sio Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni toka mwaka 2005. Sababu Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni anajua umuhimu wa ofisi ya CAG.
Na hata kama angekuwa na hasira namna gani, najua jamaa yangu ana hasira sana, najua na nyote mnajua, lakini hata kama angekuwa na hasira namna gani, ni jambo ambalo lingeweza kuwa settled wenyewe, wakakaa wakazungumza, kama amekasirika wakaombana radhi bila kuweza kuhatarisha uhuru wa ofisi ya CAG. Busara ya kawaida tu. Na mimi najua kwamba Ndugai na CAG walizungumza, waliombana radhi na yaliisha, ila kuna mtu alienda kumtikisa Ndugai, haya sishe. Lakini kwa sababu tunajua ndani ya bunge leo kuna ripoti ya special audit, ukaguzi maalum ya 1.5 trillion. Spika toka mwezi Novemba hajapeleka bunge kwenye kamati ya PAC. Tunajua spika sasa hivi kazi zote ambazo PAC na laki walikuwa wafanye na CAG amezibadilisha. Kwa hiyo PAC labda abadilishe kesho Jumatatu. Mpaka sasa PAC haiwezi ikaipokea ile taarifa ya 1.5 trillion na kujadili kuingiza bungeni ijadiliwe Januari. Kwa hapa kuna kamchezo kakuzuia wananchi kujua 1.5 trillion zilitumikaje. Kuna kamchezo hapa. Lakini pili, tunajua kwamba Profesa Assad ni mtu madhubuti, ni mtu ambaye hageuzwi geuzwi, na kuna matumizi mabaya ya fedha za umma ambayo yamefanywa kinyume na katiba, kinyume na sheria, hayakuwa kwenye bajeti na kadhalika. Kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa hapa nchini bila kufuata sheria za fedha za nchi yetu. Wakubwa wanatafuta CAG mwingine. Unamtoaje CAG? Maana hatumbuliki. Wanatafuta kuwe na mgogoro, waseme hizi ofisi mbili CAG na bunge ndio ambao wanafanya kazi pamoja, lakini kwa sababu hawawezi kufanya kazi, basi huyu bwana achunguzwe, waunde timu ya Jumuiya ya Madola, na ikishaundwa tu timu inabidi asimamishwe. Akisimamishwa na maana si yeye atakayeleta ripoti mwezi wa tatu. Atakayepewa jukumu la kuleta ripoti mwezi wa tatu, sababu atakuwa ni kaimu, anategemea na yeye awe promoted, ataondoa 1.5 kwenye ripoti yake. Haya mambo tunayajua, tumekaa bungeni miaka mingi, tunayajua haya. Kwa wananchi wanapoona tunasimama kidete kwenye haya mambo, wasani tunasimama tu. Na wanapoona magazeti mnayajua yanaanza kushambulia, yanafanya nini, wanajua wanachokifanya. Wanataka waseme CAG wa sasa hana mahusiano mazuri na bunge, kwa hiyo hawawezi kufanya kazi, kwa hiyo iundwe kamati ya Jumuiya ya Madola imchunguze huyu utendaji wake wa kazi. Wakati huyu inamchunguza anakuwa suspended, sababu rais anaweza kumsuspend wakati anachunguzwa. By the time anarudi, hata kama Jumuiya ya Madola ikimrudisha, swala ripoti ya mwezi Machi imesha submitiwa bungeni. Tunajua. Wasidhani sisi ni mazwazwa. Tunajua huu ni mchezo, na tukiuruhusu huu wa Tanzania, nawaambia watawekwa watu ofisi ya CAG ambao nchi hii itakanyagwa kanyagwa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.